Japo ninavuka, nitajapo ninavuka, nipitapo kwenye mapito, kwangu ni akiba.
Kwangu ni akiba, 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 kwangu ni akiba.
Jina lako Yesu, lako Yesu kwangu ni akiba, kwangu ni akiba, kwangu jina hilo moyoni mwangu, kwangu ni akiba, kwangu ni akiba.
Baba, tunakutukuza wewe, ni Mungu wetu na Baba yetu. Asante kwa ajili ya mchana wa leo tena. Asante kwa ajili ya upendo wako wa ajabu. Tunakutukuza Bwana Yesu, tunakuinua Mungu wetu. Tunapokuja mbele zako, wewe ni Mungu tupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yako. Mungu wa pekee, tunaomba ututakase, utusafishe na kutuosha mioyo yetu na roho zetu na nafsi zetu na fahamu zetu na akili zetu, katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu. Tufundishe, tuelekeze, tuambie mambo yanayohusu maisha yetu. Neema yako Bwana ikafunuliwe tena katika siku hii ya leo. Ninaiachilia damu ya Yesu ile inenayo mema, ikanene mema katika mbingu na nchi, katika malango ya watu wako hawa, e Bwana, na malango ya mwisho wa mwaka huu, katika jina la Yesu. Mkono wako wa ajabu na ukafunuliwe katikati yetu. Asante kwa sababu utasema nasi sisi tulioko mahali hapa na wale wanaotufuatilia kwa njia ya TV online, YouTube. Roho Mtakatifu, sema na kila mmoja, dhihirisha mapenzi yako, dhihirisha utukufu wako, dhihirisha ukuu wako katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza, agenda za kuzimu, kwa jina la Yesu tunapangua na kuvunja. Tunaachilia damu ya Yesu ile nenayo mema ipate kunena mema na kututendea mema katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Tukae. Tukae. Praise team, Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wiki hii ambayo tumekuwa pamoja kwa njia ya mafundisho na maombi, na leo tunapohitimisha wiki yetu tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kutupa neema ya kujifunza na kuomba kwa pamoja. Na nikukaribishe kwa ajili ya mafundisho haya yanayoruka moja kwa moja kutoka hapa Kanisa Kuu la Anglican St. Alban Posta kuanzia saa 7 mpaka saa 8. Na leo kwa wiki hii ni siku yetu ya 5, tunajifunza mfululizo wa somo ambalo Mungu ametupa la Mungu wa zaidi ya viwango. Mungu wa zaidi ya viwango. Na limekuwa ni somo la baraka sana kwa ajili yetu tulioko hapa na wale wanaotufuatilia kwa njia ya mitandao mbalimbali. Nimepokea shuhuda nyingi sana kwa njia ya simu, watu ambao wameguswa na kupata kitu kwa ajili ya somo hili, wale walioko mbali, lakini hata kwa wale walioko karibu tumeuona mkono wa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku ya leo tunapohitimisha somo hili, ninataka kufundisha kipengele cha tatu. Kumbuka tulikuwa tunaangalia kwa habari ya Mungu wa zaidi ya viwango, na katika siku ya juzi na jana tulikuwa tunaangalia vikwazo vinavyomzuia mtu asipate viwango vya Mungu. Vikwazo vinavyomzuia mtu asipate viwango vya Mungu. Na siku ya leo tunataka tuzungumze kikwazo cha tatu. Kikwazo cha kwanza nimezungumza juzi, nikasema kwa habari ya kufikiri na kupanga kibinafsi, na nikatoa ushauri hapa kwa ajili ya mipango ulionayo ya mwakani. Unapopanga, fikiri na kupanga kwa ajili yako na kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya wengine. Panua maono yako, panua mipaka yako, panua mawazo yako.
Jambo la pili, nimezungumza hapa kwa habari ya kipengele cha kutokukubali kulipa gharama inayohitajika, hasa gharama ya tabia. Kuna tabia ambazo mtu anapaswa kuwa nazo, na nimefundisha tabia moja tu, tabia ya mwana simba, tabia ya simba na ya mwanakondoo kwa wakati mmoja. Tabia ya simba na ya mwanakondoo kwa wakati mmoja ni muhimu sana kuwa nayo kwa ajili ya kukusaidia kwenda kiwango kingine. Na sio hivyo tu, lakini tabia zile ambazo sio njema, tabia ambazo ni mbaya, ni vizuri sana kushughulika nazo, kuziacha. Na nataka niseme kikwazo cha tatu sasa kwa siku ya leo, na pale mwishoni tutakuwa na maombi maalum na sadaka zetu kwenye bahasha, na tutakuwa tukiomba kwa ajili ya wale ambao watakuwa na safari wikendi hii, wengine wanaenda mikoani. Lakini pia tutaomba kwa ajili ya watu, kuna ambao wanataka kumshukuru Mungu kipekee. Kwa hiyo tutawaita hapa mbele kwa ajili ya kuwaombea, na pia tutamshukuru Mungu kwa ajili ya somo hili na kuombea kile ambacho tutajifunza siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja kanisa la Mungu. Amen. Kikwazo cha tatu ambacho kinamzuia mtu asipate viwango vingine, asipate viwango vya Mungu alivyovikusudia ni hiki: ni dhambi, dhambi izingayo kwa wepesi. Ni dhambi izingayo kwa wepesi. Kikwazo ambacho kinaweza kumzuia mtu asipate viwango vya Mungu, dhambi izingayo kwa wepesi. Dhambi izingayo kwa wepesi. Hichi ni kikwazo kikubwa sana kwenye maisha ya watu wengi, na nataka tukiangalie hapa na namna ya kukishughulikia kibiblia. Dhambi izingayo kwa wepesi. Na watu wengi sana wana tatizo hili na limewakwamisha pakubwa. Tatizo la dhambi izingayo kwa wepesi. Unahitaji kunisikiliza vizuri ili upate kuelewa dhambi izingayo kwa wepesi imekaaje. Angalia kitabu cha Waebrania. Kitabu cha Waebrania sura ya 12. Waebrania sura ya 12. Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Tunapoangalia kikwazo cha dhambi izingayo kwa wepesi. Na utagundua baada ya somo hili ya kwamba viwango vya watu vya kiroho, sana sana vya kiroho, viwango vya watu vya kumjua Mungu, viwango vya watu vya upako, viwango vya watu vya uwezo wa kiroho vimekwamishwa na dhambi izingayo kwa wepesi. Na lazima tuishughulikie kwa sababu Mungu anataka kuinua watu kiroho. Kuna watu ambao wana huduma, wana vipawa, wana karama, lakini kuna dhambi izingayo kwa wepesi imewawekea kikomo. Hakuna kwenda kiwango kingine. Tunataka tushughulike nayo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili, maandiko yanasema hivi: basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito. Na tuweke kando kila mzigo mzito. Hebu turudie hayo maneno, tuseme na tuweke kando kila mzigo mzito. Rudia tena kwa sauti, sema na tuweke kando kila mzigo mzito. Asante. Maandiko yanasema na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi. Na dhambi ile ituzingayo kwa upesi. Kwa hiyo tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile. Hakusema dhambi zile, alisema dhambi ile ituzingayo kwa upesi. Alafu tukishaweka kando na tupige mbio.
Na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Biblia inaeleza hapa, mwandishi aliyeandika kitabu cha Waebrania hajatajwa waziwazi. Ukisoma kitabu cha Waebrania, mwandishi wake hakutajwa waziwazi, lakini ile kwamba alikuwa ni mtumishi wa Mungu na ameokoka, hatuna mashaka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hajatajwa kwamba ni mtume Paulo. Wanatheolojia wanadai kwa kitabu cha waraka wa Waebrania ulivyoandikwa atakuwa labda ni mtume Paulo, lakini hajatajwa kwenye huu waraka ya kwamba mwandishi ni nani. Lakini wanatheolojia wanasema kutokana na nyaraka zingine za Paulo zilivyoandikwa na huu ulivyoandikwa, wanasema itakuwa ni mtume Paulo, lakini sijajua kwamba ni kweli au sio kweli. Mimi ninachojua ya kwamba mwandishi hakutajwa waziwazi, lakini ile kwamba mwandishi aliyeandika Waebrania kozwa na Mungu na Roho Mtakatifu alikuwa ameokoka, sina mashaka alikuwa mwana wa Mungu. Tunaenda pamoja. Na maandiko yanaweka wazi ya kwamba anaeleza kwenye sura ya 11 juu ya mashujaa wa imani. Anazungumza juu ya kina Ibrahimu, anazungumza juu ya kina Sara, anazungumza juu ya kina Habili, kina Nuhu, anazungumza kina Gideoni, anazungumza juu ya kina Samsoni, anazungumza juu ya kina watu wengi ambao ni mashujaa wa imani ambao anawataja kwenye sura ya 11. Sura ya 12 anasema, kwa kuwa sisi nasi tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Maana yake hao wanakuwa kama mashahidi. Basi na tuweke mbali. Hakusema na muweke mbali, alisema na tuweke mbali kila mzigo mzito na dhambi ile. Hakusema iwazingayo kwa wepesi, anasema ituzingayo kwa wepesi. Kwa hiyo hata yeye anayeandika yumo. Wangapi wananielewa ninachoongea hapa? Hata yeye anayeandika kwamba tuweke mbali kila mzigo yumo. Tuweke mbali dhambi ile ituzingayo kwa wepesi, na yeye yumo. Angesema muweke mbali dhambi ile iwazingayo kwa wepesi, tungeelewa yeye ameshinda, hayumo, hana dhambi mzingayo kwa wepesi. Lakini ile kusema na tuweke mbali dhambi ile tuzingayo kwa wepesi, lazima maandiko yalitaka tujue kwamba hata yeye mwenyewe inawezekana kuna mazingira alikuwa akipita, kuna kadhambi fulani anampiga chini, anasimama tena. Dhambi tuzingayo kwa wepesi. Hebu sema dhambi tuzingayo kwa upesi. Sasa unisikilize. Dhambi ituzingayo kwa upesi ni kikwazo kikubwa cha kukuzuia usiende viwango vya Mungu, hasa vinavyohusiana na imani yako. Dhambi ikuzingayo kwa wepesi. Lazima ufanye tathmini juu ya hali yako ya kiroho na ukuaji wako wa kumjua Mungu na udhihirisho wa Mungu kwenye moyo wako. Utagundua ya kwamba unajitahidi, unapanda, unakaa vizuri rohoni. Baada ya siku mbili tatu, dhambi ikuzingayo kwa wepesi inakushusha chini. Unarudi madhabahuni, unatubu. Wakati mwingine hata haurudi, unatubu kule chumbani kisirisi, Baba ninaomba unitakase. Unakuja unaendelea, unasema mwaka huu hainipigi chini. Unapambana, unafunga siku tatu kavu. Baada ya siku tatu kavu, umekaa miezi miwili mitatu, dhambi ikuzingayo kwa wepesi inakushusha chini. Kwa maisha yako yanakuwa simama, tembea kidogo, anguka, tubu. Dhambi ikuzingayo kwa wepesi. Na watu wengi wamekwama kwa sababu ya dhambi ituzingayo kwa wepesi. Iko dhambi Ambayo inaweza ikakuzinga, ikakusonga songa kwa wepesi. Kuna mtu mwingine hana shida, ni mtu wa Mungu ameokoka, hana shida, hana shida yoyote kwa habari ya uaminifu, kwa habari ya kumwabudu Mungu, kwenda kanisani, kwa habari ya kumtumikia, hana shida kabisa. Lakini umbea, usengenyaji. Usengenyaji. Unajua kusengenya ni dhambi, eh? Ndio Biblia imezungumza kwenye Wagalatia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Na amezungumza pale juu ya husuda, fitina, kutakabari, usengenyaji na vitu kama hivyo. Usengenyaji, yani ukipata jambo lazima lisambae, yani lazima utafute wawili watatu ulisambaze, umseme mtu, umseme mtu, umseme mtu. Baadaye unasema sasa ngoja nitubu jamani, haya mambo haya sio mazuri ya kusema sema watu. Unatubu, unasema sasa hivi sitaki masuala ya umbea, sitaki masuala ya kusengenya wengine. Unasimama unasema sasa nitaenda, nitasonga mbele. Unakaa unakaa, unapata ubuyu mwingine, unapitiwa. Hauna shida, yani wewe uko vizuri kwenye kila eneo, kama sadaka unatoa, lakini kuna kadhambi kanakokurudisha nyuma kwa siri. Mwingine ni ulevi, yani yeye sijui masuala mengine, ameiba, hapana, Ni mwaminifu kazini, hakuna shida, lakini yeye akikutana na bia kadhaa pale na nini na ulevi, lazima impige chini. Dhambi ya ulevi lazima imdondoshe chini. Kwa nini? Kwa sababu ni dhambi imzingayo kwa wepesi. Hebu sema dhambi ikuzingayo kwa wepesi. Sasa ufanye tathmini wewe kwenye maisha yako, kuna kadhambi gani kana kurudisha nyuma? Kapo, na hujaweza kuvuka kwenye hicho ukashinda, ukaweka kando huo mzigo mzito na dhambi ikuzingayo kwa wepesi. Kuna kiwango cha upako, kiwango cha udhihirisho wa nguvu za Mungu ndani yako utakiona. Lazima ukubali kuweka dhambi ile kuzingayo kwa wepesi pembeni. Pembeni. Mwingine hata sio, yani ni mtu wa Mungu, yani anapambana na nini na nini kwenye pesa sasa. Aya jamani, mnisamehe tu. Mambo ya kukutana na pesa hapo alafu nijifanye ni mwaminifu. Nitazichukua tu alafu baadaye nitatubu. Pesa, uaminifu kwenye hela. Uaminifu kwenye hela. Na haujui ya kwamba hiyo hiyo dhambi, unapiga mara ya kwanza dili, unakuja unatubu, unapiga mara ya pili, na utagundua kila unapotaka kwenda juu zaidi dili linatokea. Unarudishwa chini. Unafikiri unafanikiwa, kumbe unazuiwa usiende kiwango kingine. Na kwenye Biblia ndivyo ilivyo. Watu wengi walitakiwa washinde vile ambavyo vilikuwa vinawakwamisha. Wengine wanaita addiction, wengine wanaita udhaifu, wanaita uraibu, vyovyote vile utakavyoita, lakini ni dhambi ikuzingayo kwa wepesi, inakurudisha chini, inakurudisha nyuma. Unataka kuinuka lakini huwezi. Maandiko yanasema ili tupige mbio katika mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tupate taji iliyoko mbele yetu, lazima tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa wepesi. Mungu akusaidie uweze katika jina la Yesu. Sema amen. Dhambi ikuzingayo kwa wepesi. Dhambi ikuzingayo kwa wepesi. Wengine ni uongo. Yaani yeye kudanganya hastuki. Kusema uongo peupe haogopi. Mambo mengine wala hata si uzinzi, yani yeye ni ila uongo. Jambo anakuambia serious kabisa, lakini uongo. Uongo. Wengine ni muongo tu. Na hiyo imekaa hapo, imetulia hapo. Inakuzuia. Kuna mahali huwezi kwenda kwa habari ya utukufu wa Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu ya ile dhambi ikuzingayo kwa wepesi, inakudondosha, inakurudisha nyuma.
Na kwa kijana mmoja alikuwa ni mwanasheria, alikuwa ameoa, mke wake akamwacha, akaondoka na watoto nje ya nchi, lakini ni mtu anayependa pombe. Kaenda pale, amekaa pale na marafiki zake, mtu mwenye pesa, lakini shida ni pombe, pombe. Mpaka mke amemkimbia kwa sababu hiyo pombe. Afika pale, ukienda anapokaa utakuta shelfu la vitabu vya imani, vya dini. Anasoma Biblia, anaomba, anasoma vitabu. Nilikuta kwenye shelfu lake vitabu vingine hata mimi sina. Anasoma kwa habari ya watumishi wanaohubiri neno ulimwenguni. Video zake, clip anazo, anasikiliza. Lakini shida ni pombe. Imemfunga hapo, imemkwamisha hapo, imemkwamisha hapo. Ukihubiri kitu kama hivi, yeye anakuambia material nayo, hicho ulichofundisha kwa undani wake, hiki kitabu kimeandika. Ni mtu anafuatilia mambo ya Mungu na anampenda Mungu, lakini kuna dhambi mzingayo kwa wepesi imemshika. Sasa mtu kama huyo, ili aende kwenye kiwango cha utukufu wa Mungu kilichokusudiwa, lazima aweke kando dhambi mzingayo kwa wepesi. Ngapi tunaelewana tunachoongea hapa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Zungumza kwenye familia, angalia kwenye familia. Baba anaweza akawa yuko vizuri au mama yuko vizuri kwenye kila eneo, ila kukiwa na katatizo, dhambi mzingayo kwa wepesi. Na dhambi king'ang'anizi ni noma. Kwa sababu dhambi zingine yani ni issue kusema kwamba mtumishi, ninasumbuliwa na hiki. Mtumishi atanionaje? Atanionaje? Yani ataniona yani na bidii zangu zile za maombi, siwezi ngani. Na ndio hiyo inakukwamisha. Hiyo inakukwamisha kwenda kwenye kiwango cha juu. Maandiko yanasema ili tupige mbio tufikie kile ambacho tunakitaka, tufikie ile taji, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa wepesi. Iko dhambi ambayo inamzinga mtu mmoja anayesikia sauti kwa wepesi. Wewe unajua tu, yani nikikutana na hayo mazingira lazima siwezi kujizuia hapo, siwezi kupambana na hiyo. Unajua ni dhambi ikuzingayo kwa wepesi, inakudondosha, inakuzuia. Kuna mahali inakuzuia usifike, kuna mahali inakuzuia usifike, na lazima tuweke pembeni dhambi tuzingayo kwa wepesi, na Mungu akusaidie iwezekane katika jina la Yesu. Sasa niseme mfano hapa, mfano wa mtu ambaye alipambana na dhambi mzingayo kwa wepesi kwenye Biblia. Kitabu cha Warumi sura ya 7. Warumi sura ya 7. Warumi sura ya 7 mstari wa 15. Mfano wa mtu ambaye alikuwa na hali hii. Warumi sura ya 7. Warumi sura ya 7 mstari wa 15. Maandiko yanasema hivi. Warumi sura ya 7 mstari wa 15 hadi wa 25 anasema, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Kuna watu wa namna hiyo. Yaani kuna kitu unajikuta unafanya na haukitaki na haukipendi. Kuna dhambi unakuta unaifanya lakini huipendi na huitaki, na unajua kabisa ya kwamba hii dhambi inanipeleka pabaya. Unajua huyu naye alikuwa anajua ya kwamba kile anachokifanya hakipendi, lakini anakifanya, na kile anachokipenda hakifanyi. Mstari wa 16, lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, nakiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu Ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Ndio maana nikakwambia kuweka pembeni dhambi ikuzingayo kwa wepesi, kwa sababu maandiko yanazungumza hapa, umeokoka afu kuna dhambi inakuzinga kwa wepesi. Kwa hiyo sio wewe unayefanya hicho kitu, ni ile dhambi ambayo Biblia inasema weka kando, ni ile dhambi ikayo ndani yako ndio inakutumikisha, wala hata sio wewe. Wewe ungeambiwa uchague kufanya hayo mambo usingefanya, lakini unafanya, sio wewe. Maandiko yanasema ni ile dhambi inayokaa ndani, inayokaa ndani. Na tutaangalia inakaa wapi. Haikai kwenye roho, kwa sababu roho yako inakuwa imeokoka, born again, ina Mungu ndani, inakaa kwenye mwili, inakaa kwenye mwili. Angalia mstari wa 16. Kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema, basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Basi nimeona sheria ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Hapa ni shule kubwa mno ya kushinda dhambi ambayo tunaitaga uraibu, addiction. Mtu aliyeokoka ambaye bado anateswa kwenye dhambi. Hii ni shule kubwa. Nazungumza juu ya vitu viwili hapa, utu wa ndani na mwili. Na katika mwili anazungumza kwa habari ya viungo. Kuna tofauti ya kuombea mwili wako na kuombea viungo vya mwili wako. Shetani anaweza asikamate mwili wako wote, akakamata baadhi ya viungo vya mwili wako. Na ndio maana maandiko yanasema tuvitoe viungo vyetu viwe silaha za haki, na tuache tusivitoe tena vikatumiwa kwa dhuluma kwa ajili ya dhambi. Viungo, mikono, miguu, macho, masikio, viungo. Sasa maandiko yanasema dhambi ile inakaa kwenye mwili wake, lakini ndani yake, huyo anayezungumza hapa ni Paulo, anasema anaifurahia sheria ya Mungu. Ndani ya nafsi yake ni mtu aliyeokoka, anampenda Mungu, lakini kwenye mwili wake, kwenye viungo vyake, anajikuta anafanya vitu ambavyo ni tofauti na kilichoko ndani. Sasa anasema hivi, anagundua ni sheria mbili zinafanya kazi. Kuna sheria iliyoko ndani inayompa kumpenda Mungu, kufanya mambo ya Mungu. Kuna sheria inayofanya vita katika mwili wake, inayomfanya kuwa mateka wa dhambi. Alishindaje? Aliweza kushindaje? Lazima uelewe alishindaje. Alishindaje? Alishinda kwa kitu kimoja kimeandikwa kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu ya juu ya walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Lazima ujue kuna sheria ya Roho wa uzima. Maana yake ukitaka kushinda dhambi ikuzingayo kwa wepesi kwa jinsi ya mwili, kwa sababu hiyo dhambi haitakuzinga roho yako, umeokoka, lakini itashambulia mwili wako, uifanye mwilini ili ubaki kiwango hicho hicho. Ili kushinda lazima utembee katika sheria ya Roho wa uzima. Sasa sheria ya Roho wa uzima ndio ile maandiko yanasema tukimtazama Yesu, maana yake macho yetu, focus yetu, mawazo yetu na mtazamo wetu lazima uwe juu ya Kristo. Siku zote ukianza kuishi kwa torati na sheria, lazima uanguke kwenye dhambi.
Lakini ukianza kuishi kwamba uko chini ya neema, dhambi haitakutawala. Lakini ukianza kutembea kwa torati na sheria, dhambi inakutawala. Kwa nini? Kwa sababu dhambi inapata nguvu kwa sababu ya uwepo wa torati na sheria. Lakini ili kushinda dhambi lazima utembee chini ya sheria ya Roho wa uzima anayekuelekeza katika neema ya Kristo. Lazima ifike mahali ujihesabu ya kwamba umesamehewa dhambi kwa kufa na kufufuka kwa Yesu, na ujihesabu ya kwamba wewe ni mtakatifu, na izunguke ndani yako mpaka macho yako yabadilike, mtazamo wako ubadilike. Ukibadilika, baada ya muda ile sheria ya mwilini, ile dhambi kuzingayo kwa wepesi inavunjika, inakosa nguvu ndani yako, na unatembea ukiwa unajua wewe ni mwana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Lakini ikishindikana, ukishindwa kutembea chini ya neema, maandiko yanasema dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema. Kwa hiyo mtu anayetembea chini ya neema ya Kristo, dhambi haimtawali. Lakini akitoka chini ya neema ya Kristo akataka kuhesabiwa haki kwa matendo, dhambi inaanza kupata nguvu. Na huu ndio mtego ulioko. Kuna watu ambao wanataka kuishi kwenye neema na kwenye torati kwa wakati mmoja. Ni jambo ambalo ni ngumu sana kueleza, lakini unahitaji kutembea chini ya neema ya Kristo na ujue ya kwamba ninataka kushinda dhambi kwa neema ya Mungu aliyekufa na kufufuka kwa ajili yangu, yuko ndani yangu, ananitia nguvu, ananiwezesha, ananipa mtazamo, ananipa mawazo, naweza kushinda. Hakika na iwe kwako kwa jina la Yesu. Nasema na iwe kwako kwa jina la Yesu. Kwa ili twende kiwango kingine, lazima tuweke kando kila mzigo mzito. Mzigo mzito unaweza ukawa ni madeni, ni matatizo, ni magonjwa. Weka pembeni kila mzigo mzito, lakini pia dhambi ikuzingayo kwa wepesi. Lazima uamue ya kwamba hii dhambi sivuki nayo mwaka huu, imenikwamisha mno, siendi nayo 2023, nataka viwango vipya, naiweka kando. Hebu sema naweka kando. Sema tena naweka kando. Sema kwa sauti naweka kando. Uamue ya kwamba naweka kando dhambi hii nizingayo kwa wepesi, napiga mbio kwenda ngazi nyingine. Na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Ninaamini Mungu atakufanya uwe mtu shujaa. Mungu atakufanya uwe mtu hodari, atakupa viwango vingine, lakini weka kando dhambi kizingayo kwa wepesi. Weka kando kila aina ya addiction, kila aina ya uharibifu unaofanywa na mikono yako, weka kando, na Mungu atakupa viwango vingine. Maandiko yanazungumza ili tufike, tupige mbio tufike kwenye ile taji, tuweke kando dhambi ile ituzingayo kwa wepesi. Na Mungu alibariki neno lake. Amen. Kila mmoja ampigie Yesu makofi. Amen. Nataka tupate muda wa kuomba sasa. Naomba tupate bahasha kwa ajili ya sadaka ya shukrani. Bahasha kwa ajili ya sadaka ya shukrani. Praise team karibuni. Na natamani tuanze kuomba kwa ajili ya safari, alafu tutaomba kwa ajili ya jambo hili. Kwa wale ambao Mungu anawapa nafasi ya kusafiri, tunataka tuwaombee kwa Mungu ulinzi na neema ya Bwana. Bahasha hazipo. Tusimame.
Ninaku amania wenye kuniwezesha shari wani kingia vitani wani Bwana
Ninaku amania mwenye kuniwezesha Shariwa nikiingia vitani wanitosha, ninaku amania wenye kuniwezesha, shari wanikingia vitani wanitosha.
ninakuama mwenye kuniwe shari Vitani Yesu wanitosha Yesu, Bwana ninakuamania Yesu, wewe utaniwezesha Yesu, mwenye kuniwezesha. Shari wani vitani
Bwana umeniosha, Bwana umeniosha, moyo kwa damu, moyo kwa damu yako, neema ya kutosha yapatikana kwako, kwako Bwana naona kisima cha uzima mwangu moyoni Bwana bubujika daima. Nyanyua mikono yako juu, funika macho yako. Kuna dhambi ambayo hatutaki iendelee kutuzinga. Kuna uraibu ambao Mungu anataka weke kando, kwa sababu kuna viwango vipya kwa ajili ya hatima yako. Uraibu, addiction. Kuna hali fulani ya udhaifu ambao unakurudisha nyuma mara kwa mara. Dhambi inakurudisha nyuma, na unajua Mungu yuko hapa kwa ajili ya kumsaidia kila mmoja kuweka kando. Unaifuatilia kwa njia ya TV, YouTube, Mungu yuko kwa ajili yako pia kuweka kando kila dhambi ikuzingayo kwa wepesi, inayokurudisha chini kila siku. Unajitahidi lakini unarudi tena chini. Nyanyua mikono yako juu, tuombe kwa ajili ya hiyo dhambi. Hautahitaji kumwambia mtu, lakini mwambie Mungu, jambo hili linanirudisha nyuma katika kukujua. Jambo hili linanirudisha nyuma katika kufika kwenye utukufu wako. Sema, ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo.
Ee Bwana, ninakuja mbele kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu uliye hai, ninakaribia kiti chako cha rehema na kiti chako cha neema, ili unirehemu, ili unisamehe ninapokuja kuomba rehema na kuomba toba na kuomba msaada kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Mungu uliye hai, nakaribia kiti chako cha rehema na kiti chako cha neema, ili unirehemu, ili unisamehe ninapokuja kuomba rehema na kuomba toba na kuomba msaada kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu kama ulivyosema, ili tufike kwenye zile mbio tunazozipiga na tupate kile unachotaka.
Ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu kama ulivyosema, ili tufike kwenye zile mbio tunazozipiga na tupate kila unachotaka.
Tunatakiwa tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa wepesi.
Tunatakiwa tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa wepesi.
Ee Bwana Yesu, iko dhambi inizingayo kwa wepesi, inayonirudisha nyuma, inayoniangusha mara kwa mara, inayopoteza kiwango cha nguvu zako ndani yangu mara kwa mara.
Ee Bwana Yesu, iko dhambi inizingayo kwa wepesi, inayonirudisha nyuma, inayoniangusha mara kwa mara, inayopoteza kiwango cha nguvu zako ndani mara kwa mara.
Nami siku ya leo nimeamua sawasawa na neno lako kuweka kando, kuweka kando, kuweka kando dhambi ile inizingayo kwa wepesi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nami siku ya leo nimeamua sawasawa na neno lako kuweka kando, kuweka kando, kuweka kando dhambi ile inizingayo kwa wepesi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ewe dhambi unayenizinga, unayeniangusha, unayenikamata kwa wepesi, ninakuweka kando kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Ewe dhambi unayenizinga, unayeniangusha, unayenikamata kwa wepesi, ninakuweka kando kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
E Bwana, ninaomba msaada wako na neema yako, na neema yako, na neema yako.
Ee Bwana, naomba msaada wako na neema yako, na neema yako, na neema yako.
Dhambi hii, Dhambi hii,
Dhambi
Dhambi hii,
dhambi hii na mzigo huu usinilemee tena, usinilemee tena.
mzigo huu usinilemee tena, usinilemee tena.
Umesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nitawapumzisha.
Umesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nitawapumzisha.
Ninakuja kwako.
Ninakuja kwako.
Dhambi hii na mzigo huu umenilemea, na mwaka huu ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho.
Dhambi hii, mzigo huu umenilemea, mwaka huu ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho.
Ninaweka kando kila tabia kwa jina la Yesu.
Ninaweka kando kila tabia kwa jina la Yesu.
Ninaweka kando kila mzigo, ninaweka kando kila dhambi inizingayo kwa wepesi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaweka kando kila mzigo, naweka kando kila dhambi inizingayo kwa wepesi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hebu omba kwa ajili yako sasa. Omba, jiombee, jiombee. Kuna wengine wamekamatwa kwenye ulevi, wengine ni zinaa na uasherati, wengine ni tamaa ya macho na tamaa ya mwili, wengine ni kupenda fedha, wengine ni uongo, wengine ni udanganyifu, usengenyaji na unafiki. Hebu omba, mwambie Bwana, ninatamani mwisho wa mwaka huu dhambi hii imenisonga, lakini ninaiweka kando. Mwambie Bwana, ninaomba rehema, ninaomba toba. Mungu, ninaomba rehema. Mungu, ninaomba toba kwa ajili ya dhambi inizingayo kwa wepesi. Dhambi ya uongo imekuwa ikipoteza kiwango cha nguvu zako ndani yangu. Dhambi ya uzinzi, dhambi ya uasherati, dhambi ya uongo na wizi, dhambi ya kula rushwa, dhambi ya usengenyaji na umbea, kila dhambi inayokuzinga kwa wepesi, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, hiyo dhambi ya kutokusamehe. Kuna watu nawaona kwenye ulimwengu wa roho wanasongwa na kutokusamehe. Mtu akikukasirisha hauwezi kumsamehe. Hiyo ni dhambi. Kutokusamehe ni dhambi. Kutokusamehe ni dhambi. Mwambie Bwana, naweka kando, naweka kando, naweka kando. Rikitirimasa zikitelemando kolizia mantira rikokoria masaka. Ninaomba toba Bwana, ninaita damu ya Yesu juu ya kila nafsi, juu ya kila moyo, hata mimi mwenyewe ninajiombea kama mtoto wako na mtumishi wako. Dhambi ile nizingayo kwa wepesi, dhambi ile inayoniangusha haraka kwenye matope, ninaomba kwa jina la Yesu, iwe ni mwisho, iwe ni mwisho, iwe ni mwisho mwaka huu. Haitavuka na mimi mwaka huu. Rikitirimasa ribosha katayaba ramashaka. Wewe ni Mungu unayetaka niende viwango vingine, unataka nipande kihuduma, nipande kiutumishi, nipande kiushawishi na influence, lakini kuna dhambi inizingayo kwa wepesi. Ninaomba kwa jina la Yesu juu ya mama yule, ninaomba kwa jina la Yesu juu ya kijana yule, ninaomba kwa jina la Yesu juu ya binti yule. Ninaomba rehema, ninaomba toba. Nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalie kufanywa imara kwa nguvu, kwa kazi ya Roho Mtakatifu katika utu wa ndani. Dhambi isiwasonge na kuwashinda. Dhambi ile iwazingayo kwa wepesi, ukaishinde mama, ukaishinde baba. Unaenda kanisani lakini unajua ya kwamba una dhambi inayokupeleka kwa waganga wa kienyeji. Unatumia uganga na uchawi kwenye biashara zako na hautaki kuacha. Kwamba kuokoka umeokoka, lakini dhambi ya uchawi inakuzinga kwa wepesi. Mungu, ninaomba kila mmoja ambaye anazingwa kwa wepesi kwenye nafsi yake, kwenye moyo wake, anarudi nyuma kwa sababu ya dhambi, ninaomba kwa jina la Yesu ukampe kuweka kando. Mwisho wa mwaka huu aweke kando, aweke kando, aweke kando, aweke kando kwa jina la Yesu, ili aweze kwenda viwango vingine. Mungu asante, kwa maana unatutia nguvu kwa sheria ya Roho wa uzima. Tunashinda dhambi na tunatawala katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Dhambi haitawatawala ninyi, maana hamui chini ya sheria bali chini ya neema. Dhambi haitakutawala mama, haitakutawala baba, maana unatembea chini ya agano la neema katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Nataka tuombe kwa ajili ya safari. Kama unajua utasafiri mikoani, utaenda mbali, nyanyua mkono wako juu niombe kwa ajili yako. Nyanyua mkono wako juu kabisa. Tunaomba kwa ajili ya safari hizi. Na wewe omba kwa ajili ya safari. Baba, katika jina la Yesu, tunaombea safari za watu mwishoni mwa mwaka huu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu mwenye nguvu zote, uwezaye kuwalinda wanao wasijikwae na kuwasimamisha katika utukufu wako bila mawaa. Ninaomba umlinde kila mmoja katika safari zake zote mwishoni mwa mwaka na mwanzoni mwa mwaka ujao, asijikwae, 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 asipate ajali yoyote, asipate madhara yoyote, asipotelewe na vitu vyake. Kwa jina la Yesu Kristo, ninamwombea ulinzi wa malaika. Ninatuma malaika katika njia anayoiendea, malaika wa kuifanikisha njia yake. Ninatuma hao malaika kwa jina la Yesu Kristo. Ninatuma hao malaika waende naye, watembee naye na kumlinda kule anapokwenda, popote kule, ukamlinde e Bwana. Ninaomba ulinzi kwa wasafiri wote walioko hapa na wanaosafiri, wanaotufuatilia kwa njia ya YouTube. Katika jina la Yesu ninawaombea ulinzi kwa nguvu ya Mungu na malaika wa Bwana, ukalindwe kwa jina la Yesu, ukawe salama. Hakuna ule unywele hata mmoja utakaodondoka, wala mfupa utakaovunjika. Hakuna unywele utakaodondoka, wala mfupa utakaovunjika. Mungu atakulinda na mabaya yote. Yeye aliye mlinzi wako asisinzie wala kulala, akulinde uingiapo na utokapo, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Ni wakaribishe wale ambao walisema wana sadaka ya shukrani, wanahitaji maombi maalum mbele ya madhabahu. Kama upo, karibu. Kwake Yesu nasi mama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nyanyua sadaka yako ulioko kule kwenye kiti na huyo hapa. Wakati ninaomba kwa ajili yake, nitaomba kwa ajili ya sadaka zote. Baba, katika jina la Yesu, ni imani kubwa mtoto wako ameitenda kusogea kwenye madhabahu yako kwa shukrani katika jina la Yesu. Ndivyo ulivyosema, atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, anayetaka nijulikane zaidi, anayetaka nitende kwa kiwango cha juu zaidi. Mtoto wako huyu anakutolea dhabihu ya shukrani. Ninaomba ukubali sadaka yake, na sasa Bwana ukambariki katika jina la Yesu. Zile baraka ulizoziamuru katika shukrani zikampate yeye na familia yake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu ukamtukuze na kumuinua, neema yako iwe juu yake na kumtunza katika mwisho wa mwaka huu na mwaka ujao. Ukatukuze jina lake, ukalikuze jina lake kama ulivyokuza jina la Ibrahim, ukalikuze jina lake. Ninaomba kila mmoja anayekutolea dhabihu ya shukrani, e Mungu, katika jina la Yesu, usimsahau mama yule, baba yule, kijana yule, binti yule, mtoto yule. E Bwana, gusa maisha yake, kubali sadaka yake, na Mungu katika jina la Yesu ukamzidishe na ukamwongeze, ukampe fikra mpya kwa ajili ya mwaka ujao, ukampe mawazo mapya kwa ajili ya mwaka ujao, ili azidi kukutukuza wewe. Mlinde aingiapo na atokapo, sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.